Ajali kubwa kama hii, basi sisi jeshi la zimamoto na uokoaji huwa tunafika. Nadhani kama mlikuwepo mliona jitihada ambazo tulikuwa tunafanya kukata hiyo coaster ambayo ipo kushoto kwangu hapo na kutoa wale wahanga. Kwa hiyo tulifika, ni kweli tulikuta wahanga ni wengi, na mimi nilipigiwa simu kwamba afande, huku hali ni mbaya, tunaomba uwasiliane na wenzetu wa hospitali kwa maana tupate msaada wa ambulance. Sababu nature ya tukio ni kubwa kama ambavyo mnavyoona, na limehusisha magari takriban magari kama matatu, kwa maana hii nani gari lori ambalo ndio lilisababisha hiyo ajali. Hilo lori linaonekana lilikuwa linatokea uelekeo wa Uyole inaelekea uelekeo wa Tunduma, lakini na Coaster ilikuwa inatokea uelekeo wa Tunduma inakuja uelekeo wa Mbeya. Sasa ilipofika hapa inaonekana kwamba hili lori nadhani ilipata shida kidogo, ndipo likasababisha hii ajali. Lakini pia kuna gari nyingine ambayo ni ndogo ilihusika, kwa maana ya Harrier na nyingine pia ilihusika eneo la tukio, lakini pia na guta moja na pikipiki. Kwa hiyo ajali of course ni kubwa kama ambavyo mnavyoona, na waathirika kwa maana ya anga ni wengi, lakini hatuwezi tukasema idadi kamili, sababu sisi kazi yetu ilikuwa ni kuokoa, kwamba tulikuwa tukitoa wahanga wale tunawaingiza kwenye ambulance ambazo zilikuwepo, lakini pia tulikuwa tunaingiza kwenye gari nyingine ambazo zilikuwepo. Nadhani nyinyi pia mmeona magari mengi yalikuwepo mahali hapo. Kwa hiyo sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji kazi yetu kwa kwamba ni kuwatoa wale wahanga kutoka ndani ya gari ambayo imeathirika na kuwaweka sehemu ambayo salama ili waweze kukimbizwa hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji hatuna idadi kamili, lakini bado tunaendelea kufuatilia kuwasiliana na wenzetu wa hospitali ya rufaa ili tuweze sasa kujua kwamba watu wangapi watakuwa wameathirika. Watu ambao wametoka wakiwa hai ni takriban watano kwa haraka haraka, lakini sasa hatuwezi tukawa na nani account kamili, idadi kamili kwamba tujue bana exactly ni hii, sababu sisi kazi yetu kama hivyo, tukifika eneo kama hili tunashughulika sana sana kuokoa. Hii swala la takwimu huwa inafuata baadaye, lakini ndio, lakini pia hata pia ambao wamepoteza uhai ni takriban hawapungui 7 kwa hesabu haraka haraka ambaye mimi nimeiona, sababu na mimi pia nilikuwa na, kwa hiyo hawapungui.
Taarifa za awali zinasema kwamba kuna watu takriban 14 wamepoteza.
Kwamba taarifa kamili zitapatikana baadaye, sababu sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji hatuwezi tukaconcentrate kuhesabu watu. Sisi kwanza ni kutoa wale wahanga. Ajali ni kubwa kama nyinyi ambavyo mnavyoona, kwa hiyo sisi kwa tunatoa. Kwa hiyo kwamba hiyo sasa baadaye ndio sasa tutapata taarifa kamili, sababu naamini kwamba pia tunashirikiana pia na kuwasiliana na vyombo vingine, kwa maana wenzetu wa jeshi la polisi pia walikuwepo mahali hapa nadhani, lakini pia na wenzetu wa hospitali pia, kwa maana madaktari na watu wale wa kitengo cha dharura. Kwa hiyo naamini kwamba muda sio mrefu tutapata idadi kamili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.